Kwanza naomba nitumie nafasi hii kumshukuru mtendaji mkuu wa BRELA na wafanyakazi wote wa BRELA na management nzima kwa kuona umuhimu wa kuja kufanya maonyesho haya ya wajasiriamali. Lakini pia nitumie nafasi hii kuwashukuru wajasiriamali wote waliokuja, nishukuru na viongozi wenzangu ambao pia tunawapa moyo wa wajasiriamali hawa. Wito wangu kwa wajasiriamali ni kwamba tutumie maonyesho haya kujitangaza zaidi badala ya kutumia maonyesho haya kwa ajili ya kufanya biashara. Unapoamua kwenye maonyesho haya kwenda kujitangaza, maanake unakuja na vitu ambavyo vitakutangaza wewe zaidi kwa sababu ya location yetu ambayo inakuwa ni tofauti tofauti. Hivyo nitoe wito huo, lakini niendelee kutoa wito kwa BRELA na taasisi nyingine ambazo ni taasisi rafiki ya wajasiriamali, nasi tuwatangaze wajasiriamali hawa. Wanapata mikopo kutoka taasisi mbalimbali za fedha, lakini wanachohitaji ni soko, lakini pia ushauri wa kitaalamu, ambapo pia nyinyi kama BRELA mmefanya kazi kubwa. Hivyo niwashukuru sana na kuwapongeza BRELA. Nimeona kuna baadhi ya watu wamepewa vyeti hapa, lakini BRELA mmeendelea kusajili na kuthamini majina au kampuni mbalimbali. Niwasihi muendelee kufanya hivyo, lakini muendelee kutangaza, na pale tunapoalika kwenye maonyesho yetu, basi na BRELA na ninyi msisite, mwe mnajitokeza mara kwa mara. Asante sana.
Mheshimiwa, kuna baadhi ya watu wanaogopa kufika BRELA, yaani wanatamani sana kufika BRELA lakini hawajui wafikeje. Je, unaweza kutoa wito kwa watu?
Mimi nitoe wito kwanza kwa BRELA wenyewe tuendelee kujitangaza, na kwenye ofisi zetu za wakuu wa wilaya waweke vitu ambavyo vitaonyesha, itakuwa rahisi pia. Lakini pia kwenye halmashauri zetu ziko idara ambazo zinahusika na wajasiriamali. BRELA tunaweza tukapeleka nini ambacho tunafanya kazi katika BRELA, tunafanya nini katika shughuli zetu. Hivyo itasaidia kwenye wale wajasiriamali wanaofika kwenye halmashauri au kwenye ofisi zetu za biashara, itawasaidia kuweza kujua kitu gani kinafanyika na BRELA.
Asante.
Mheshimiwa, umekagua bidhaa zinazozalishwa na wajasiriamali mbalimbali, sio na wao una yapi ya kuwaambia?
Kwanza niwapongeze wajasiriamali wengi wame advance sana katika bidhaa zao ambazo wanazitangaza. Lakini nipongeze taasisi mbalimbali za serikali ambazo za udhibiti au za ushauri ambazo nyingi zina mabanda yao hapo. Kwa kweli wameenda kufikia viwango vya kimataifa. Na ambavyo nasema sasa kwa sababu tuko Mlimani City, watatumia nafasi hiyo sasa, zitaanza kuingia kwenye supermarket mbalimbali ambazo zipo kwa zile bidhaa ambazo zinaenda supermarket, lakini kwenye maduka pia makubwa. Ukiangalia maeneo ya batiki na nini, bidhaa ziko kwa kweli ni bora na ni nzuri sana.
Kwanza kabisa niwapongeze BRELA kwa kuandaa maonyesho haya kwa ajili ya wajasiriamali wetu. Ni fursa kwao kujitangaza, lakini na kukua katika biashara yao wanayoifanya. Lakini wito wangu kwa wajasiriamali wengine wote ambao bado hawajapata labda leseni kwa namna moja au nyingine, wafanye hivyo wanapokuwa tayari wako BRELA, BRELA inawatambua. Kwa kwanza ni fursa, mtu anaamini kwamba nikienda kufanya kazi na mjasiriamali huyu anafahamika na BRELA, kwamba anapata uhalali wa kufanya kitu nacho. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wajasiriamali wengine na sasa wa Kigamboni na wengine kufanya hivyo, kufika BRELA. Watu wengine wanapoona kama BRELA kama polisi hivi, sio. BRELA ni sehemu ambayo inatoa elimu, ushauri na inamsaidia mjasiriamali kukua. Kama hichi leo mlichokifanya hapa, mmeonyesha nyinyi mnaenda mbali zaidi kwamba mnawasajili, mnataka kufanya biashara, lakini mmewasaidia kuwatangaza na kuwakuza kwa namna moja ama nyingine.
Majina naitwa Evelina Benedict. Nimekuja hapa BRELA kwa ajili ya kusajili kiwanda ambacho kinazalisha oil. Tunakuwa tunaingiza bidhaa, tunazalisha, alafu tunauza ndani ya nchi. Nimefika hapa BRELA, wamenipokea vizuri, nimeanzia process hapa hapa mpaka saizi nishapata na leseni zangu, nimekamilika. Nashukuru BRELA. Kwa ushauri wangu kwa wengine, kwa biashara zozote wanazotarajia kufanya, zile za binafsi, za kikundi, wafike BRELA kwa ajili ya kusajili. Kwa huduma zao ziko fast tofauti na sehemu zingine. Kwa kuwa kwamba nikishasajili biashara yangu itaenda vizuri, kwamba sitakuwa na vikwazo vingine vyovyote, kwa sababu na uhakika kwamba mpaka nimeshapata leseni inamaanisha wameshathibitisha documents zangu ziko sahihi na hakuna nani kitengo chochote kama ni serikalini kwamba watakuja kunisumbua kwamba hujalipia hiki au hiki, kwa sababu kila kitu wamehakikisha kwamba nimeshaandaa na nimewakabidhi tayari kufanya biashara.